Si unanielewa? Si ndo napitia huku natokea huku mwanangu. Nimekwambia kesho mwanangu, ukienda ukata mwanangu tiketi za ndege mwanangu, mimi nichukulie siti ya dirishani. Siti ya katikati mwanangu, mimi sipendelei. Si unanielewa mwanangu? Maana nakijua mwanangu kichwa chako kibovu hiki mwanangu, na kujua akili yako vizuri, akili yako haina akili mwanangu. Kesho nichukue mimi siti ya dirishani mwanangu, siti ya katikati mwanangu, mimi sipendelei. Usije ukasema sijakwambia mwanangu. Nimemaliza.
Mage hapo kwanza ncheke.
Sitaki lawama mimi na wewe.
Hivi wewe Msekwa, naona nikakupime akili sasa hivi. Naona akili zako zinaruka eh. Hivi wewe tangu lini upande ndege? Au mimi tangu lini umeniona airport naenda kukata tiketi?
Sio kama ni
Wewe sikiliza wewe, we kazi yako kubeba baskeli kwenda sokoni, kubeba baskeli kwenda shamba. Leo hii eti oh, kanikatie tiketi niwekee dirishani. Nikuwekee dirishani wapi wewe? Ushawahi kupanda ndege wewe?
Sio kama nilishai kupanda, nilipanda kwenye ndoto. Siku moja nilikuwa nimelala. Nikaota nimepanda kwenye ndege na nilikaa siti ya dirishani. Ndio maana nakwambiaje, kesho ukienda kukata tiketi ya ndege, mimi nichukulie siti ya dirishani, siti ya katikati mwanangu mimi sipendi. Kwenye ndoto ilikuwa ile mwanangu, ndo nilipandaga kwenye ndoto. Ndio maana nakwambia kesho tunaenda kukata tiketi mwanangu, wewe hapo kesho tunasafiri, nichukulie mimi siti ya dirishani. Si umenielewa?
Ah, kwa hiyo ndoto zinasaidia eh?
Ndoto mwanangu zinasaidia sana mwanangu, muda mwingine ndoto mieyusho. Nakumbuka siku moja mwanangu, kuna mtoto mmoja pale nilikuwa namtongoza tongoza pale, anaitwa Latifa, mtoto wa kishua pale mtakati hapo,
Yule geti lao loandikwa eti mbwa mkali.
mbwa mkali yule yule mwanangu, nilimtongozaga mwanangu akanikataa.
Ah, eh. Ah, mwanangu yule umemtongoza?
Nilimtongoza sema akanitolea kwenye, akasema anipendi, akasema mimi sina hela.
Ah, akakutolea kushoto. Ah. Ah.
Nikaachana naye kiroho safi mwanangu. Sema sasa juzi mwanangu nimelala kwenye ndoto mwanangu, naota kama sioti, naota kama sioti. Mtoto wa kike mwanangu kaja kwenye ndoto hiyo mwanangu, kasema kakubali ombi langu, kanipenda na kanisifia, hakuna mzuri kama mimi kwenye mtaa ule mwanangu.
Kaingia laini.
Kwenye 18 zangu kaingia kwenye mfumo yani.
Ehe.
Nikasema nasema kwenye mtaa huu hakuna handsome boy kama wewe, nimekupenda, nimekubali ombi lako.
Ah. Kwenye ndoto lakini.
Nikasema mwanangu, si ndo mtego huu mwanangu, kwenye ndoto hiyo mwanangu.
Kwenye ndoto hiyo. Ehe.
Nikamchukua mtoto wa kike mwanangu, nikampeleka mpaka kwenye geto langu.
Ah.
Kwenye ndoto na geto mwanangu.
Una geto kwenye ndoto.
Kwenye ndoto hiyo.
Ah, kwa hiyo mtu akikukataa mtaani unamwingilia kwenye ndoto.
Kwenye ndoto mwanangu. Sasa usifike mbali.
Anakukubalia. Ehe.
Nikamchukua mtoto wa kike mwanangu, nikampeleka mpaka kwenye geto langu kwenye ndoto hiyo.
E, una geto mwanangu kwenye ndoto.
Kwenye ndoto hiyo mwanangu, nikamchukua mtoto wa kike nikampeleka mpaka kwenye geto langu.
Ah, we noma.
Sasa nimefanya naye show show pale nini?
Ehe. Eh.
Ila asubuhi mwanangu kwenye ndoto hiyo.
Ah.
Imefika saa 12 asubuhi naamshwa.
Umelala naye mpaka asubuhi.
Sijajua alipotelea wapi.
Ehe.
Ile nilisikia tunaamshwa, wewe Msekwa, Msekwa, umekojoa kitandani mtu mzima. Mwanangu, mwanangu ndoto muda mwingine mwanangu mieyusho.
Umejikojolea? Ah, mwanangu hizo ndoto sio nzuri.
Ndoto mieyusho.